Wanachama wa chama kipya cha UDA wakiwemo seneta wa Nandi Samson Cherargei, mbunge wa Belgut Nelson Koech, mwenzake wa Kimilili Didmus Barasa na Wilson Kogo wa Chesumei walijipata pabaya walipofika eneo bunge la Kabuchai wakati wa uchaguzi mdogo.
You cannot just arrest for the sake of arresting. You must say what is going on.
Wanne hao ambao walikuwa wakielekea katika kituo kimoja cha kupiga kura walikamatwa kwa tuhuma za kupatikana na silaha na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Bungoma. Taswira sawia ilishuhudiwa katika eneo bunge la Matungu ambako pia uchaguzi mdogo uliandaliwa, ambapo shughuli ya upigaji kura ilisitishwa kwa muda katika kituo cha kupiga kura cha shule ya msingi ya Bulonga. Hapa aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa alimshambulia mmoja wa maafisa wa tume ya IEBC.
By who? You cannot chase our agents outside.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati sasa anasema tume hiyo haitavumilia vitendo kama hivyo. Katika wadi ya London huko Nakuru, uchaguzi mdogo ulioshuhudia ushindani mkali pia ulikumbwa na machafuko. Kundi la vijana waliodaiwa kukodishwa kuwafurusha mawakala wa chama cha UDA kutoka katika kituo cha kupiga kura cha Milimani walisababisha ghasia ambapo wanahabari na wanasiasa walijeruhiwa. Wanachama wa UDA ambao pia walihusika kwenye uchaguzi huo mdogo kama maajenti, akiwemo seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, seneta wa Nakuru Susan Kihika na mbunge wa Lang'ata Nixon Korir, waliopatikana kwenye vurugu hiyo walilazimika kujitambulisha rasmi kama maajenti wa chama kwenye uchaguzi huo kuzuia kufurushwa kutoka kituoni.
As a chief agent, I'm entitled to go to any polling station. Is it true? Is it true? Why are police refusing me, blocking me from entering to a polling station? And yet I'm a chief agent. Yes.
We know what will happen. Yes. Mr. Here, are you a police officer? You are not a police officer. You should leave the police station. Or you produce your agent card.
Huko kaunti ya Kisii, watu wanne walikamatwa na polisi kwenye uchaguzi mdogo katika wadi ya Kiamokama kwa tuhuma za kuwahonga wapiga kura. Hayo yalijiri huku watu wanne wakiponea kifo kwa tundu ya sindano baada ya gari walimokuwa wakisafiria kubingirika wakati wa makabiliano baina ya pande mbili hasimu. Wanne hao wanadaiwa kushambuliwa na wapinzani wao kutokana na madai ya kuwashawishi wapiga kura kwa kuwapa hongo. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.